Elisha akaambia mama mjane, mama, nimekuelewa, ila una nini? Mama, una nini mama? Muujiza upo. Mama, una nini? Una nini wewe? Mama akamwambia, nina mafuta. Oh, Elisha aliposikia hivyo akasema hapo hapo, muujiza wa kuongezeka, muujiza wa madhihirisho lazima uambatane na hiyo chupa ya mafuta hiyo hiyo. Muujiza ukajitokeza. Oh, sema Bwana Yesu, najikabidhi kwako, naomba muujiza, naomba muujiza, muujiza wa madhihiriko. Jipenyeze Bwana katika uchumi wangu, jipenyeze Bwana katika kazi ya mikono yangu, jipenyeze Bwana katika biashara yangu, jipenyeze Bwana katika miradi yangu. Neema maongezeko, neema madhihiriko ikawe juu yangu, kila nitakachokishika kikaongezeke, kikaongezeke. Yule mama akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akamwaga mafuta kwenye vyombo, akamwaga mafuta, akamwaga mafuta, akamwaga mafuta. Baada ya hapo, yule mama akaenda kwa mtumishi wa Mungu, akamwambia tayari jukumu ulilonipa limekamilika. Elisha akamwambia lipa hilo deni, na sio tu kulipa deni, inayosalia tumia sasa wewe na watoto wako. Yesu ninayemjua mimi, Yesu ninayemhubiri. Sasa huu ni mwaka wangu wa 26 kuhubiri Injili. Kazi yake yeye ni kutoa watu kwenye madeni na kuwaweka huru. Ndio kazi ya Yesu. Muulize pembeni yako, wewe umefika wapi? Ni kitu gani kinakunyima hata usingizi? Nikiangalia nyuso za watu wengine, nyuso zao zinang'aa, zinameremeta meremeta hivi. Kiangalia wigi, kiangalia mavazi, kiangalia kiatu, tukienda meza, ukiangalia simu ndio balaa inapita hata ya posto. Lakini bado mambo mengi, bado shida ipo. Namshukuru Mungu kwa kuwa leo ni mwisho. Oh, sema ni mwisho leo. Sema ni mwisho leo. Sema ni mwisho leo. Lazima shetani asikie. Unajua, nilikuwa usiku nikaona picha fulani. Kuna wengine ambao wako na madeni hapo. Sio kwamba ni wao wenyewe kutaka. Ni wachawi. Leo nimefukuzana na nyani leo. Achana tu. Nilitandika nyani moja nikaipasua hapa hapa. Damu ikatoka. Sasa kuna watu hapa ambao madeni walio nayo ni uchawi umeachiliwa ili ukope. Wanakuingizia ni pepo la tamaa, kutokuridhika, baadaye unaenda unashika Nini? Tumeshampata tayari. Sema kila uchawi uliachiliwa kwa ajili yangu ili nife na madeni, ili nife na maskini, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. Unakutana umechukua mkopo lakini mrejesho hakuna. Ukipokea leo huyu anaomba. Wewe tunajitokeza. Inatokeza. Usipopeleka wanajua wewe ni bahili. Matokeo yake sasa unakuwa kwenye huzuni tu. Usitakuwaje? Hata kanisa yenyewe hauji tena. Kuna watu wengine ambao hata wokovu alishapoteza wokovu juu ya madeni. Ninakuombea mchana wa leo. Ninakuombea mchana wa leo, neema ya Mungu ikawe juu ya maisha yako. Kama yule mwanamke alirudi kwa Elisha na kicheko. Alikuja kwa Elisha mara ya pili akiwa anatabasamu. Alirudi akishuhudia Elisha tayari. Na wewe utakuja hivyo hivyo. Nakwambia na wewe utakuja hivyo hivyo. Utasema apostle, apostle, apostle. Oh, apostle, kipo kitu kimetokea. Oh, mama nabii, nabii acha nikwambie, upo muujiza umetokea. Natamka muujiza kwenye M-Pesa yako, natamka muujiza kwenye akaunti yako benki, natamka muujiza juu ya maisha yako. Utakuja hapa na tabasamu, utakuja hapa na wimbo mpya. Sema kama wokovu ndio huo. Yesu ni Bwana. Wengine hawaamini wala hawatamki hivyo kwa sababu yamewakuta mpaka hapa. Ila nakwambia leo, leo ukitoka hapo kwenye hiyo geti, muujiza wako uanzie kwenye geti hapo. Muujiza wako uanzie kwenye geti hapa. Yule mama alienda kwa Elisha, alivunja hata protocol. Alivunja. Elisha, wewe unajua hapo hapo. Lakini aliporudi mara ya pili, protocol ya kushuhudia ikoje hapa? Mtu anashuhudiaje hapo? Anafanyaje hapo? Ni baada ya kutendewa. Oh, mwambie pembeni yako, muujiza wako unakuja. Mwambie muujiza wako unakuja. Muujiza wako unakuja. Muujiza wako unakuja. Sihitaji utoe kwanza. Utatoa baada. Sema apostle anasema nitatoa baadaye, baada ya muujiza. Wewe unajua hata kama ukitoa kabla ya muujiza utatoa masalio, sio hata kidogo, masalio. Ukitoa kabla ya muujiza, mtu anatoa nini? Masalio, yani anageuza mfuko. Lakini kama baada ya muujiza, wewe utanunua bahasha mwenyewe kule nje. Yaani utakuja tayari umeshapanga naenda kutoa kiasi kadhaa. Yes. Sema yes. Unajua muujiza ukitokea, hata mimi kula nitakula roho. Roho imetulia, yaani roho nyeupe. Lakini nikianza kula kabla, oh, leta kwanza. Nakula damu. Sema Apostle Elisha ni apostle ambaye yeye anasubiri.
Nikitendewa mimi nitatoa kwa moyo wa ukarimu. Haleluya! Haleluya! Yes. Wanaopiga wanakwambia toa kwanza. Wanani wale? Wanani wale? Toa kwanza. Apostle anakwambia baadaye, sababu ana uhakika na anayemtumikia. Oh, ana uhakika na Mungu aliyemuita kwamba upo muujiza kwa ajili ya kila mmoja wenu. Nina uhakika na aliyeniita. Najua muda gani nilikaa na yeye, nikaanza kulia kwa ajili yako, nikamwambia Baba, haiwezekane kama huyu Elisha wa kwanza watumishi wake walikufa na madeni. Nakataa waumini wangu mimi, nakataa waumini wangu, nakataa washirika mahali hapa kufa na madeni. Nakataa, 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 nakataa hiyo, nakataa, nakataa, nakataa. Sijatuma Tanzania ili kuona watu wakilia, ila nimetumwa kuwa faraja, kuokoa, kufariji, kufungua na kuinua. Mwezi wa sita ni mwezi wako. Oh, sema ni mwezi wangu. Oh, mwezi wa sita ni mwezi wangu. Ninakwambia kila deni iliyokuwepo ambayo pambana kuingilia muda wa miezi umeshindwa, nakwambia wiki ambayo tunaenda kuanza, kuanzia hiyo wiki, kuanzia leo mpaka Jumamosi, acha mbingu ifanye kitu kwa ajili yako, acha muujiza ujitokeze kwa ajili yako. Mwingine ananiambia Apostle, mimi sina deni. Basi kama hauna deni, na kutamkia maongezeko, na kutamkia maongezeko, ukaongezeke. Kama ulikuwa na duka moja, acha Mungu afanye muujiza ukafungua na duka la pili. Siwezi nikakaa tu nacheka na mapepo. Kama ni kuwa lazima nitaua tu. Kama ni kuwa nitaua tu, lazima. Sitaki kuona binti wangu, mama, kaka, dada, baba anayenizunguka, anayeabudu mahali hapa, hata kila siku mnyonge tu, hata kutoa mwenyewe. Hakuna kitu kama hicho. Lazima ifikie kiwango kila kitu kinakaa vizuri, kila kitu kinakaa vizuri. Tukihitaji hata pesa, sio kuchanga changa, ona ngapi, una ngapi, kuna tajika ngapi? Nikazaa. Oh. Yaani watu wanapochanga wasia tayari imeshaisha hiyo. Kitu anasema hiyo tayari imeshaisha hiyo. Ha, mimi nimechelewa. Hautachelewa, imeisha. Sema apostle alilia kwa ajili yangu. Kama Elisha yeye alivumilia mpaka mtumishi wake akafariki na deni, ili aje amtendee mjane muujiza. Mimi sisubiri ufe. Mimi lazima muujiza utendeke ukiwa hai, ili ushuhudie wengine. Wanapotukana mitume, wanapotukana manabii, ila maisha yako wewe ifikie kiwango iwe injili tosha. Unasema hapana, hao sio wa uongo, Sema maisha yangu mimi itahubiri Injili. Kama haujui unakaa tu unalia, unalia, unalia. Kama wewe utalia, mimi nalia badala yako. Na kesa kwa ajili yako. Naomba kwa ajili yako. Napambana na aliyeniita kwa ajili yako. Naambia kama hutaki niondoe. Niondoe. Sitaki wanaonizunguka. Sitaki washirika wangu. Wanabaki kulia, huzuni, machozi kila itapolewa ikiamka. Wengine hata apostle akimpigia simu hapokei. Anafikiria kwamba ni wale wanaomdai. Jamani, anayepiga ni nabii anakupigia. Sasa maisha gani haya?
Mabaya sana. Mabaya sana Apostle.
Unamcheki mtu. Cheki, cheki. Namba. Baadaye anaambia, akija hapa. Unajua hiyo simu iliibiwa. Hiyo ndio line ya sasa. Niliwahi kuona mtu mmoja jamani. Ni mshiriki huyo, mshiriki kweli. Ana namba kama 10. Mpaka siku moja akaniambia, akaniomba nimtumie hela. Nikamwambia nitume kwenye namba. Akasema usitume kwenye hiyo namba, subiri nitumie namba nyingine. Nikamwambia hiyo nini? Kumbe na hiyo yeye ana mkopo na kwenye line. Yaani ikiingia tu inaenda. Hiyo nako aliyetuma. Nikamwambia jina ilikuwa jina gani? Nikamwambia kama jina gani? Hata jina aliyosajili hiyo line hakumbuki. Sema ipo namba ya kupiga. Yaani hiyo namba ya kupiga leo hapo. Sema kuanzia leo kila aina ya deni iachie maisha yangu. Elisha akatamka muujiza kwa huyu mama na muujiza ukatokea. Kama huyu mama mjane alifurahi na akacheka akafunguliwa, na mimi leo nakuombea, lazima uwe huru leo, lazima ufunguliwe, lazima kila roho ikuachie na ufikie kuwa na kicheko. Hata kama ukiomba Mungu unaomba ukufuru. Simu ikipiga, ikilia, unaipokea, unajua hakuna stress kwenye simu. Simama wewe, simama wewe, simama wewe. Samahani, kabla sijaomba, kama wewe una begi uinue juu. Ama kama wewe huna begi, una pesa, toa toa. Hautaitoa, mimi ni utatoa baadaye. Kama una begi, inua pesa. Kama begi yako haiko huku mbele, kama ipo huku mbele, sababu nataka kuomba muujiza.
Amina.
Baba, ninasema asante. Naachilia neema, baraka, mafanikio juu ya wenye mabegi na kila aliyeshika begi huko au pesa ikawa point de contact kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Gusa uchumi wa kila mmoja, gusa kazi ya kila mmoja, gusa biashara ya kila mmoja, Lazima kiachie biashara, kiachie kazi, kiachie miradi kwa jina la Yesu. Naachilia pesa, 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 muujiza ukaumbike kwenye maisha ya watu, muujiza ukaumbike kwenye maisha ya kila mmoja wao kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Na waweka huru na madeni, wakakombolewe Bwana hizo roho. Huo uchawi ulioachiliwa na uteketeza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto wako Bwana ukatembee na wao, na ushindi wako ukawe juu yao, baraka mafanikio ikawe juu yao. Mwezi wa sita ukawa mwezi wa mafanikio kwao, ukawa mwezi wa baraka, ukawa mwezi wa kushuhudia makuu yako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pesa, pesa ndani na nje ya nchi ikawafuate